Dada, kwani umemfungia mwanao ndani? Mimi kwa napita zangu tunaenda kuchota maji. Tumekuta watu wamejaa, mtoto anapiga makelele. Amepiga makelele sana, afu mlango umefunga na kufuli, kwa nini?
Basi unafikiri nimemfungia basi? Mimi nilifunga tu mara moja kwa ajili ya usalama wake, nikaenda dukani tu hapo mara moja, nasema nitawahi kurudi. Na nimefunga kwa usalama wake. Mimi basi nina nia mbaya. Nimefunga kwa sababu mgonjwa mwenyewe mpaka saizi si unajua haeleweki. Yaani bado simuelewi kabisa.
So vizuri unavyofanya. Wanakijiji wote wamekimbia hapa, wamejaa kibao. Wanasikiliza makelele mwanao anavyopiga kelele.
Haya basi ngoja kwanza mimi nikamwangalie. Jamani, naombeni sana mnisamehe. Na watakeni radhi kwa hichi kilichotokea. Lakini mbona nimeenda nimemwangalia mtoto yuko vile vile kama nilivyomwacha. Amelala tu. Hata nimejaribu kumuita lakini bado yuko vile vile tu amelala kama nilivyomwacha.
Mama, mtoto kapiga makelele. Eti jamani mimi namsingizia? Mtoto kapiga makelele, watu walikuwa wamejaa hapa. Sasa hivi wamepungua pungua. Watu walikuwa wamejaa kibao, mwanao anapiga makelele huko ndani. Na mlango umeweka kufuli.
Pole sana mamangu kwa mitihani unayopitia.
Asante mwanangu.
Mama, mbona hivyo?
Wewe acha tu mwanangu. Yaani leo kilichonitokea sina tamu. Unajua nimenyang'anywa mkoba. Yaani nimepata shida kuupata ule mkoba. Lakini nimenyang'anywa mwanangu. Kuna watoto watatu. Mimi nimeupata mkoba nafika barabarani tu. Hao watoto wametoka huko mbio, wamekuja wameninyang'anya mkoba, wamekimbia nao. Si wajui, na nimejaribu kuwafuatilia. Yaani nimewafuatilia sana lakini sijawapata tena.
Ah, mama. Basi ndio hata kucheza mpira wale watoto. Tukawafuate kule watoto tukaangalia, labda unaweza kumfananisha kama.
Yaani dada, nikwambie huyu mtoto ni asikii. Anashindwa hata kueleweka. Kila unavyomwambia haelewi. Labda wewe leo umekuja afadhali. Ongea naye mwanao, labda wewe atakusikia.
Mnyama mwanangu.
Naam.
Kilichokufanya ufikie ule mkoba ni kitu gani? Ule mkoba umetukuza sisi toka enzi na enzi, tunazaliwa mpaka sasa hivi tunazeeka. Mkoba umekuchagua wewe, unaenda kuufukia. Kama utaki si ungeuacha? Dada mamako anahangaika. Ameacha shughuli zake kukuuguza wewe, upo kitandani. Mpaka biashara zake zimekufa kwa ajili yako. Alafu leo tena unaleta uzembe.
Jamani, mimi nimeshawaambia, mimi sitaki mkoba na kesho naondoka zangu mjini.
Umeona dada mwanao anavyofanya? Yaani hiyo ndo tabia yake. We mnyama. Mnyama! Yaani ndo tabia yake.
Yaani tuna kazi mdogo wangu.
Sasa kaka, mimi inabidi niende kwenye mahangaiko wangu hivi kwenye kuchimba miogo kule nipigiwa simu. Kwa mimi nitakuacha hapa basi.
Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na mpango kwenye mimi inabidi tuende wote.
Ah! Ni mama yako namjua kaka. Yaani mama akija hapo, ai yani kaka, kaka hivi sijui unanielewa yani.
Sikia, achana mama. Mama sasa hivi hayupo hapa. Mimi nishalala mpaka nimechoka.
Mama mimi namjua. Mama anakuja kunigomeza mimi.
Mimi sibaki hapa.
Kaka hapo anaendelea matatizo. Unawajua wale kaka? Mambo? Mwasa tabia zako kaka za kuangalia angalia watu. Mimi ule mchanga zinauliwa kinuma mshikaji wangu.
Yule dada ambaye si anakaa nyumba ile pale.
Ndio kwa kipale si ndio?
Sikiza ng'ombe. Ishu alichokibeba.
Sasa maji yale.
Maji. Wala wamebeba watoto.
Kaka hujapona.
Niamini mimi mdogo wangu.
Kaka yale maji yale wamebeba. Naona ndo kisimani huku.
Mboga saba. Wala wamebeba watoto. Okay sawa, kama basikeli una hata mkokoteni pia anakushinda.
Vipi kijana? Wewe una matatizo wewe? Unaumwa?
Naumwa. Yaani unambebesha mtu madumu ya maji alafu unasema naumwa? Sikiza mboga saba, sawa? Amembebesha mtu madumu ya maji alafu mnasema mnakausha. Kumbe mzee mshamba. Mzee mshamba kwa mchawi kishenzi kumbe wewe.
Kijana acha dharau. Sio unatoka Dar es Salaam huku umekaa miezi miwili mwaka, unarudi hapa unaanza kuleta viswahili vyako vya ajabu ajabu. Chunga mdomo wako.
Kwa hiyo Mimi unitishi kitu chochote. Yaani mimi unitishi chochote. Watishia wao unaofanya unaogeza nani hao? Sio mimi. Mimi au mimi uniwezi.
We mnyama we.
Mkubwa. Huo nikambebesha mtu madumu ya maji alafu mna
Hapa kijijini?
Sawa, yote sawa.
Saba. Kwa nini umemleta kakako?
Kang'ang'ania mama, mimi nilikuwa naenda kwenye kazi zangu za miogo kule.
Wewe umjui alivyo mpaka ukaja naye? Hebu mchukue ondoke naye bwana.
Mkubwa.
Tena nasema.
Wewe mzee mshamba tu wewe.
Mwambie mwanao achunge mdomo wake.
Mzee, naomba unisamee.
Ujinga kama ule?
Nisamee mzee wangu. Kidogo ana matatizo.
Mwambie achunge mdomo wake. Siwezi kumsamehe kwa ujinga kama ule mimi.
Naomba umsamee mzee wangu. Niko chini ya miguu yako.
Watu wengine bwana wanakwenda mjini wanakaa miezi miwili mitatu, wakirudi wanaanza habari zao za kijinga jinga.